Hapa ni nyumbani alikokuwa akiishi kijana Nashon, mtoto wa pili kwenye familia ya watoto wanne.
Hatujui yuko wapi, hajala.
Hali ya ukimya imetawala. Mtegemezi wa familia ameondoka.
Kwanza nimepata pigo kubwa sana, kwa sababu alishakuwa ni msaada mmoja ni mkubwa sana.
Nashon alikamatwa eneo la Miomboni hapo jana na askari polisi pamoja na mgambo wakiwa na gari dogo aina ya Noah, na kisha kueleza ya kwamba anapelekwa kituo cha polisi Ipogoro. Lakini juhudi za ndugu jamaa na marafiki kutwa nzima ziliambulia patupu, kwani vituo vyote hawakumuona.
Aliingia uchochoroni ile askari ile, akaingia uchochoroni akaenda kutokea kwa nyuma. Lakini pale sasa hakurudi mpaka sisi tunatoka saa 3. Yule alikuwa anaingia saa 12:30 yule hayupo pale mpaka sasa. Jamani, kwani nyinyi mmehudumiwa? Akamwambia sisi tumehudumia, ila sasa maongezi yetu yalikuwa bado haijaisha. Kuna askari mmoja ambaye alikuwepo zamu hapa saizi ameondoka, amesema tusubiri, lakini ameondoka moja kwa moja hajarudi tena mpaka sisi tunaondoka saa 3. Yule askari ambaye alikuwa anatakiwa kuwa zamu yule hatukumuona tena.
Jeshi la polisi likatoa taarifa juu ya tukio hilo.
Na inadaiwa walimpiga na walipoona amepoteza fahamu walimpeleka hospitali moja ambayo ni binafsi, lakini baadaye walipoona amezidiwa zaidi walimpeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, na baada ya kupokelewa na madaktari, madaktari walibaini kuwa Nashon alikuwa ameshafariki dunia. Lakini tangu marehemu wanakamatwa na askari Sergeant Rogers na Mgambo, hapakuwa na taarifa yoyote kituo cha polisi ambayo ilikuwa imeripotiwa ya kwamba kuna mtu ameibiwa simu. Alikuwa anaonekana na michubuko upande wa bega la kulia, lakini pia kwenye midomo. Kwa hiyo inaonekana kwamba kulikuwa na shambulio. Tunaendelea na msako mkali wa kuwatafuta watuhumiwa hawa wawili.
Habari Weekend imezungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Nyamuhanga B ambaye anasema utaratibu uliotumika kumkamata kijana huyo haukubaliki.
Sisi zinatuathiri kwa sababu zinatuletea kashfa mbaya. Inaonekana viongozi labda hatushirikishwi. Kwa sababu kama tungekuwa tunashirikishwa, tungekuwa tunajaribu kutoa ushauri. Jamani, huyu kijana hana tabia hiyo, tukae naye tumuulize.
Tunasema hii Tanzania ni ya amani, kwa kweli amani haipo.
Siku za hivi karibuni, aliyekuwa katibu wa CCM wilaya ya Kilolo alipigwa risasi na kusababisha umauti. Lakini ni siku mbili tu zimepita tangu mwanafunzi wa chuo kikuu RUCU alipofanyiwa tendo la kinyama kwa kuingiliwa kimwili na kuuawa. Leo tena kijana huyu ameuawa. Kulikoni Iringa? Ukatili, ukatili bado kizungumkuti katika mkoa huu. Muhammady Nyaulingo, Azam News, Nyamuhanga.